There was a time before haya yote kutokea, ilitokeaga story actually kwamba umepata ajali na umefariki dunia. I think watu wengi walizungumza tofauti ile situation, wengi wakawa nadhani ni kiki ya kutaka kurudi mjini na vitu kama hivyo. So nataka kusikia kutoka kwako kwanza kabisa ni kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea na nini ambacho kilifanya mpaka stories zile zikaenda mtandaoni kwamba Rhino amefariki dunia. Na of course ni kitu ambacho wasanii wengi wamekuwa wanakifanya, sio mmoja sio wawili.
Kiki hizo.
Yeah.
Kwa ajili ya utukufu wa Muumba wangu aniruhusu mimi kurudi nyuma, kwa sababu yalopita mimi kwangu hayana faida, lakini kwa sababu ya faida ya watu wengi kwamba uongo haufai, sio mimi nilijisingizia mwenyewe kufa, na nikikwambia sababu ya mimi kujisingizia kufa hata mimi mwenyewe sifahamu. Lakini baada ya kuwa nimepata ufahamu kuhusu Muumba wangu, nikagundua kwamba huwa kuna roho za mauti. Watu wengi sana huwa wanakutwa na hicho kitu lakini hawajui kuna roho za mauti ambazo zinakusukuma, kwa sababu kuna side mbili. Hii swali narudia tena. Kuna side ya nuru na side ya giza. Kwa hiyo ukiwa side ya giza always kuna zile nafsi, kuna hiyo ni nafsi, roho, mwili, mauti, umeelewa? Kwa hiyo ukiwa side ya giza always kuna hivyo vitu lazima ukutane navyo. Ndio maana kuna vitu vingi ambavyo wanavifanya watu, unaweza kudhani labda wao ni wanafanya kwa sababu ya kiki, lakini kuna msukumo ndani yao unaofanya wafanye hicho kitu. Kwa hiyo sijutii kwa sababu tayari nishakombolewa, lakini ukihisi unapita kwenye hizo njia, ujue kabisa sio wewe.
Kwa unakiri kwamba kabisa ni wewe ndio ulisambaza zile taarifa, zile
Yes, of course.
Kwa unasema ulijisingizia kufa, lengo lilikuwa ni nini?
story.
Lengo ni kuboost muziki.
Sasa ndo nakwambia, ndo mimi nakwambia tena point yangu. Kama muziki unabustiwa kwa story ya kufa? Hapana. Kwa hiyo ni kusudi ambalo lilikuwa nalo lilikuwa litakiwa kufika, lakini kwa sababu ya uheri wa Muumba leo nimefika kwenye kusudi langu ambalo Muumba alitarajia aliniandalia mimi kufika. So namshukuru, namtukuza, yale yote mikongo yashafika, kwa sababu nimesamehewa bure.
Ishapita ile.